Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wa huwa ala kulli shay'in qadir. Badi'u as-samawati wal-ardh, lahu maqalidu as-samawati wal-ardh, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul mu'minin, wa ashhadu anna sayyidana wa qaiduna wa qudwatina Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam المبعوث ليتمم مكارم الأخلاق، هو خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها. صلى عليك الله يا علم الهدى. والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين، وأمهات المؤمنات أزواجه الطاهرات، وصحبه الأوفياء، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، رضي الله anhum wa anna ajma'in, amin. Waumini, tunamshukuru Mola wetu Muumba Subhanahu wa Ta'ala, naye ndiye aliyeumba dunia na mbingu na vote viliomo ndani yake, Mungu wa malaika na Mungu wa viumbe vyote, Mungu juu ya ardhi na Mungu wa mbinguni, Mungu aliyemkwasi na Mungu mwenye kurehemu na mwingi wa huruma. Na tunamtakia rehma na amani mtume na mjumbe wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie yeye pamoja na manabii na mitume waliomtangulia. Na Mwenyezi Mungu awe na radhi ya vizazi vya bwana mtume pamoja na wakeze pamoja na masahaba zake na wote waliomfuata ila yaumuddin. Tunaangalia insha Allah maelezo ya maswali katika Quran, na tumetangulia kujua na kufahamu ya kuwa maswali aqallu taqdir, maswali yalo machache sana katika wanadamu wote katika tarehe ya dini au tarehe ya ujuzi kutoka mbinguni kuja chini, ni wale ambao waliuliza wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoteremshiwa Quran. Na Ibn Abbas kwa hadithi yake anasema aqallu sualan ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni katika umma wa Qurani waliuliza maswali 14, saalu an 14 harfan, waliuliza maswali 14 pekee na wakajibiwa. Na hapa leo insha Allah tutaangalia kidogo swali la kwanza na swali la pili, na tutaanza vile vile katika swali la tatu. Maswali haya matatu pamoja na maswali manane yote katika 14 yako katika Suratul Baqara, nayo ndio moja katika sura kubwa sana katika Quran, sura ndefu, hakuna sura ndefu kama Suratul Baqara. Jambo lingine, Suratul Baqara ndio msingi wa Qurani yote. Elimu yote ya Qurani yaanza na Suratul Baqara, essence of the Quran. Umma al-Quran, mama ya Qurani yote ni Suratul Fatiha, sura ya kwanza. Lakini msingi wa Qurani katika kuifahamu na katika kuichambua ni Suratul Baqara, mwanzo wa kila jambo. Na tunaangalia aya 186 tulioianza juzi, swali la kwanza, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajieleza kwa sababu watu walitaka kujua ibada ya Waislamu haikuwa kama ibada za wengine. Kuna mfano mila wanapiga kengele wakati wa kuita watu katika swala, mfano kuna watu wanapiga magita, kuna watu wanaimba wimbo ndani ya ibada zao. Lakini dini ya Qur'ani katika ibada zake zote Mwenyezi Mungu ameipanga yeye. Kitu chochote cha kidunia Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume ahukumu, na Bwana Mtume akatuambia antum a'lamu bi umuri dunyakum, mipangilio yenu ya kidini na ya kimaisha mwayajua wenyewe, lakini mambo ambayo yanaambatana na wahi, mambo ambayo yanaambatana na maagizo ya Mungu ni mambo hayana mjadala na ni mambo ambayo hayawezi kupingika. Kwa hivyo tunaona katika aya 186 hiyo ndio dua, na kidogo inshallah tutapata maelezo kuhusu dua tena kama jana kidogo na leo zaidi, na vile vile tutakwenda aya 189 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Pia inshallah kidogo tutapata, alafu tutashika aya husika yasalunaka madha yunfiqun, pia inshallah tutaipata, ambao ni swali la tatu katika Qur'an. Lakini tushike kwanza dakika mbili tatu mambo yanayoambatana na dua na dhikr. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza waja wangu, na neno ibadi ni viumbe wengi, waja wengi, si mtu mmoja. Hata wengine wanatumia neno watumwa. Sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu juu ya ardhi, tunamwakilisha Mungu juu ya ardhi. Kwa hivyo tuko hapa kuhudumia wanadamu na kuijenga dunia kwa vizuri, si matatizo, si dunia ya mateso, si dunia ya kuhuzunika. Kwa hivyo tuko duniani kumwakilisha Mwenyezi Mungu, vicegerent, khulafa, huwa alladhi ja'alakum khulafaa fil ardh. Mwenyezi Mungu ndo ametujalia na akatupa cheo ambayo cheo chenyewe ni jukumu la watu kujua. Kujua nini? Kujua kwa kuwa wako katika dunia kwa madhumuni na malengo fulani, hawawezi kuvuka. Limited trusteeship, yani ni watu ambao wameelezwa nini watafanya na Mwenyezi Mungu. Yule ambaye atatoka hatopata manufaa katika ile mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Kwa hivyo tunaona Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa umuhimu wa dua, na wale walipotaka kujua tusiwe kama mila nyingine tena. Licha mila za kale, mpaka leo kuna watu bado ibada zao ni za matata, lakini Uislamu alhamdulillah, ukiingia msikitini watu wanaposwali ni kimya, na haitakikani mtu kuinua sauti mchi msikitini au hata nyumbani mtu akiswali au pahali popote, au jambo la dini linataka maelezo kwa upole na uzuri. Maana jambo la dini licha mtu asiyekuwa Muislamu, hata Muislamu mwenyewe ni lazima afahamishwe kwa kuridhisha, maelezo mazuri, maelezo ambayo yatamfurahisha kwanza, alafu pili yatamkinaisha mtu. Bila kukinai hakuna imani ya nguvu. Imani ni polepole, mtu kukinai kwa furaha ndio inabarikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura hii Al-Baqara, la ikraha fi din. Mwenyezi Mungu hapendi watu kukihirisha watu katika dini, yani kuwalazimisha mambo yao. Hakuna kitu kinaitwa Mungu wa lazima. Mungu yupo, hakuna mtu atampunguzia Mungu uwezo wake, haki yake, hadhi yake, ukubwa wake, dhati yake. Lakini mwanadamu ni kiumbe dhaluman jahula. Asipofahamishwa basi huwa ni dhaluman, mwenye kujidhulumu, alafu jahula ni mjinga. Sasa kuondoa ujinga na kuondoa dhulma ni kumfahamisha mtu, na ndio Mwenyezi Mungu ataka tufanye hivyo. Sasa kwa hivyo tunaona katika maswali haya kuna madhumuni na kuna malengo na kuna hikma ndani yake. Sasa kwanza tumeangalia katika maswali 14 ni aya 186 ambayo Allahu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndio dua ya dua. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi dhati ya Mwenyezi Mungu, na tutaona maelezo yake inshallah. Fa inni qarib, yeye Mwenyezi Mungu yuko karibu sana. Alafu pia Mwenyezi Mungu anasema ujibu da'wata da'i, hujibu kwa kila mtu ambaye yuwamuuliza au yuwataka kwake. Ujibu da'wata da'i idha da'an, hujibu kwa wale ambao wanamuita Mwenyezi Mungu pale wanapoita, yani iwe ni kwa sauti, iwe ni kwa polepole, iwe ni mtu kimya kwa nafsi, hakuna wasiwasi, yote Mwenyezi Mungu yuwasikia. Na huku kuomba pamoja na dhikri, vitu viwili tofauti, lakini ina maana moja. Dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kama kusema astaghfirullah, kama kusema alhamdulillah, kama kumtukuza Mwenyezi Mungu, kama kumtakasa Mwenyezi Mungu, kama kutaja utukufu wake. Yote haya ni katika dhikri. Lakini dua ni kuomba kitu fulani, kuomba afya, kuomba mali ya kheri, kuomba elimu, Kuomba umri mrefu, kuomba furaha, kuomba amani, kuomba utulivu, kuomba usalama, yote haya ni katika maombi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wanaotaja Mwenyezi Mungu amewataja kwenye Qur'ani mara nyingi. Aya 182 Mwenyezi Mungu asema ad'uni, tumtaje, au adhkuruni adhkurkum, na pia aya nyingine anasema nitajeni na mimi nitawataja. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimtaja naye hukutaja. Na amesema kwenye hadith qudsi ya kuwa mwenye kunitaja mimi katika dunia, mimi nitamtaja mbinguni. Man dhakarani fi mala'in dhakartahu fi mala'in khairun mimma dhakarani fi, yule ambaye atataja Mwenyezi Mungu mbele ya wanadamu, Mwenyezi Mungu humtaja mbinguni mbele ya malaika ambao ni viumbe wazuri sana. Na malaika ni watu mashaallah, kila wanachoambiwa na Mwenyezi Mungu huandika. Sasa huwa mtu hadhi yake imepanda duniani, na twafanya maisha ili tufaulu duniani na kesho akhera. Kwa hivyo dua ni nguzo, na dua ni makusudio, na dua ni silaha, dua ni pambo, dua ni kila kheri, kila jambo, kuongeza furaha na kuleta utulivu wa mtu na kumletea mafanikio, na vile vile kuondoa madhara na kinga ya huzuni na kila jambo namna hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumtaje sana, na Mwenyezi Mungu ana wivu mtu ambaye huomba wengine na hamuombi yeye. Omba mwanadamu baada ya kumwomba Mungu, nenda ukatafute vijisababu vidogo vidogo, Mungu atakufungulia milango. Na wanadamu, rizqu nasi minan nasi, riziki za watu ziko miongoni mwa watu. Shughuli, kazi na mambo ya kidunia, watu kubadilishana au watu kufanyiana fadhila au wema, sawa, lakini mpaji ni Mungu, hakuna zaidi ya hapo. Kwa hivyo tunaona sura hii au aya hii ina makusudio na ina malengo. Alafu pia kuna principle, kuna mahitajio yanayotumika. Mwenyezi Mungu anakuambia falyastajibu li, tumjibu Mwenyezi Mungu. Yani vipi kusimamia amri zake, kufuatiliza maagizo yake. Alijaba, Mwenyezi Mungu ametuita kama kusema katika swala hayya ala sala, au katika Ramadhani inapofika, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwenyezi Mungu ametuambia ikifika wakati na mkiona mwezi mufunge. Sasa kule mkuitwa na Mwenyezi Mungu katika kutekeleza ibada zake na katika kutekeleza maagizo yake. Na Mwenyezi Mungu katika Hadith Qudsi yasema, mwenye kutekeleza amri zangu au kutekeleza yale ninayoyataka, basi Mwenyezi Mungu humkunjulia na kumkamilishia matakwa yake zaidi ya vile anavyotaka, tena si duniani mpaka kesho akhera. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameiweka pepo sababu ya wenye wanadamu, na Mwenyezi Mungu ameiweka dunia sababu ni wanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwanza kujibu au kutekeleza maamrisho yake, waliyuminubi, na warudi kuwa na imani naye, kuongeza imani, laallahum yarshudun, pengine waje wapate uongofu, na uongofu jambo la muhimu sana. Sasa kidogo tuangalie aya ambayo tuliangalia katika, ambayo ni swali la pili, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu aya hii. Baada yake aya 189, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Mwezi Kiswahili ni ule kamili au ule mwembamba, neno ni moja, lakini ule mwembamba, mwezi mwembamba kwa lugha ya Qur'ani na kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha ya kufahamika, maana yake ni ule mwezi mwembamba, hilal ndio jina la kwanza. Ahilla ni nyingi, plural. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia yasalunaka anil ahilla, maana mna vijana wawili pamoja na baadhi ya wasomi wa Kiyahudi, tunaambiwa kwenye tafsiru kadha wa kadha. Moja yao ni Fath al-Qadir, nyingine ni tafsir Mafatihul Ghaib lilimam Abu Bakar ar-Razi, na wengine pia tunaambiwa ruya an Muadh ibn Jabal wa Thalaba ibn Ghanama wa kilahuma min al-Ansar sala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, walimuuliza Bwana Mtume wa firqatun min al-yahud, na baadhi ya Mayahudi, ya Rasulullah, ma bali hadha, ma balu al-hilal yabdu daqiqan mithla al-khayt thumma yazidu hatta yamtali. Ni kwa nini mwezi unapokuwa siku ya kwanza tunapotafuta tunauona ni mwembamba? Wataka kujua hikma yake na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Sasa pana hikma ya Mwenyezi Mungu. Kidogo tupate ufafanuzi, alafu tuangalie asbabu nuzul kuhusu aya hii. Ufafanuzi wenyewe unaeleza kwa kuwa Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu miezi katika Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amegawanya nyakati aina nne: mwaka na mwezi na siku na saa. Hivi ndio Mwenyezi Mungu amegawanya. Sasa tunapoambiwa kwa kuwa yasalunaka anil ahilla, dhikru annahum saalu, kwa mtajo kwa kuwa wao walikuwa wanamuuliza Rasulullah, ma balul hilal, kuna nini mwezi unapokuwa siku ya kwanza mwembamba kwa muda wa siku 3 au siku 4, alafu unapotea mpaka siku ya 14 katika mwezi wa Kamaria, mwezi wa Kiislamu mfano Hijria, unakuwa kamili katika siku 3 za katikati, siku ya 14, siku ya 15 na siku ya 16. Pia katika sunna kuna watu hufunga kila Jumatatu, nao ni sunna ya Bwana Mtume, na vile vile kila Alhamisi. Lakini Bwana Mtume pia alikuwa akivunda ada hiyo na akifunga 14 na 15 na 16, siku 3 kwa mwezi. Si lazima kila Alhamisi na kila Jumatatu. Pia ilikuwa ni katika hiyo, ilikuwa ni ada tu, haikuwa ni uzito wala haikuwa ni lazima kwa watu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na aliyeumba mwezi na aliyeumba jua na aliyeumba sayari na aliyeumba mbingu na aliyeumba vyote ni Mungu. Sasa ni juu ya Mungu mwenyewe kueleza, maana Bwana Mtume alikuwa hana fani, hana elimu hiyo ya kuweza kufafanua na alikuwa hajui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kivyake, na swali lililoulizwa ni la kutaka kujua hikma yake. Hawakutaka kujua ufafanuzi wake, wala hawakutaka kujua scientific reasons, sababu za kielimu. Na tunaambiwa mufassirini wanasema Al-Qur'anu laisa kitaban fil falak, Qur'ani si kitabu kinachoambatana na astrology, falak, astrology, mambo ya nyota, mambo ya mbingu, mambo ya mwezi, mambo ya jua, falak. Kila kitu kilioko juu ya ardhi ni falak, kilioko mbinguni, na vote hivi vyaning'inia. Mbingu zenyewe ziko juu kabisa. Hapa tulipo baina ya sisi kuna mwezi katikati, kuna jua, kuna nyota nyingi, alafu juu ya hayo ndio kuna, na ni mbali mbali sana kutoka hapa mpaka wingu wa kwanza peke yake, ule rangi ya bluu tunaoona kule juu. Mwenyezi Mungu anatuambia umbali wake ni 50,000 sana, ni miaka 50,000 kufika kwa rocket, ni mbali sana. Sasa jua liko hapa, sisi dunia the smallest planet, ni ndogo kuliko zote kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake Qur'ani hakukijalia kuwa ni kitabu cha science. Al-Qur'anu laysa kitaban fil falaki au al-ulum, si kitabu cha falak, astronomy au even astrology, si kitabu cha nyota, mambo ya mwezi, yes, Mwenyezi Mungu ametaja kwa nini ameviumba, na tutaangalia aya moja au mbili sasa hivi inshallah, lakini si kitabu ambacho kina dharura ya kusisitiza. Na kwa sababu gani? Tunaambiwa kwa kuwa lakinahu shajaa ala albahth, lakinahu shajaa ala albahth, imeshajiisha, yani imesisitiza Qur'ani katika mambo ya kuvumbua, uvumbuzi. Tena Mwenyezi Mungu hakutuambia tujue bahari na chini ya bahari, au tujue vilivyomo juu ya ardhi na chini ya ardhi, au tutumie mpaka mambo ya mbinguni. Sakhara lakum ma fi samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu ataka tutafiti, tufanyie utafiti na kuvumbua mambo mpaka mbinguni. Kama tuweza kufika kwenye jua tufike, washajaribu, lakini it's too expensive a process, ni very ghali sana. Lakini watu washafika kwenye mwezi, watu washafika Mars mwaka huu na wanajaribu kupiga mapicha. Na kuna nyota nyingine kama jua huwezi kufika, sayari kama jua huwezi kufika, maana ni moto mtupu. Hata ukatumia chuma, yes, mwaweza kupiga picha mkapata faida na mambo kama haya yako kwenye hadith, lakini hapa tumewaambiwa katika mufassirin wanatuambia kwa vile Qur'ani si kitabu cha falak wala si kitabu cha science, lakinahu shajja ala albahth, lakini imeshajiisha, imesisitiza na imependekeza wa kashfi sunan alkauni wal haya, na vile vile kujaribu kufichua, kujua sunan, kawaida ya maumbile, wal haya, na maisha, vipi samaki waishi, vipi wanyama waishi, vipi vyakula vyakuzwa. Elimu zote ziko kwenye Qur'an, lakini ni juu yetu sisi kama wanadamu kufichua, kufanya research na kujaribu kufafanua, alafu iwe ni matumizi ya faida.
Maanake hakuna aya Mwenyezi Mungu anataja ya kheri na neema ila amesema ni manufaa kwenu nyinyi. Tena wakati mwingine ikiwa jambo la elimu anataja mwanadamu peke yake, lakini jambo likiambatana na manufaa, mfano ya kiwiliwili, physical importance, mfano habari ya chakula kwenye Qur'an, anapotaja science anazungumza na wanadamu kwa sababu ndio muhimu wake. Lakini anapotaja kitu kama chakula, sisi na wanyama tuna physical nature moja. Mwenyezi Mungu anatuambia falyanzuril insanu ila ta'amih anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa 'inaban wa qadhban wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Ametaja aina ya vyakula, ametaja maji, ametaja mvua, ametaja mizabibu, ametaja tende, vitu kadha, mboga, halafu akwambia mataan lakum, ni matumizi kwenu nyinyi, wali an'amikum, na wanyama. Kwa sababu kitu wao wala wanyama na si twala, lakini kitu cha ambatana na research, kitu cha ambatana na elimu, kitu cha ambatana na utafiti, mnyama hana akili hiyo wala hana uwezo huo, ni juu ya mwanadamu. Mnyama hawezi kutembea juu ya bahari, mwanadamu atengeza vyombo, amedhalilishiwa vyombo na amefundishwa na Mwenyezi Mungu, tumepewa uwezo. Kwa hivyo tumeambiwa lianna al-insana yamliku al-adat, mwanadamu anamiliki uwezo. Adat ni vyombo, tools, pamoja na uwezo wa akili. Allati tumakinuhu min dhalika wa hiya al-aql, na vile vile kinamwezesha kwa kutumia vyombo hivi, kwa kutumia akili. Kwa sababu gani kutumia akili? Walau anna alqur'ana fassala fil ulum, lau Mwenyezi Mungu angefafanua kila kitu kuhusu mwezi na mvua na jua na malaika na mbingu, basi pangekuwa hapana shughuli tena kwa mascientist, ingekuwa hapana faida ya skuli tena, maana kila kitu kingekuwa kishaelezwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alikuwa hana haja, walau anna alqur'ana fassala fil ulum, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angefafanua kikamilifu scientific reasons, sababu zake na basi tungekuwa hatuna haja ya kwenda kutafuta. Lakini Mwenyezi Mungu ametufungulia njia tupate makazi, tupate shughuli kushughulika, tupate elimu izidi. Maana mwanadamu naye kila anachofanya ni ibada. Hata kufanya research pia ni ibada, hata kufanya kazi ni ibada, hata kutumikia wanadamu ni ibada. Kwa hivyo kila kitu katika kuhudumia maumbile yetu ni ibada, kila jambo zuri, ila lile jambo ambalo lina madhara Mwenyezi Mungu halitaki. Sasa ndio tunaambiwa lau Mwenyezi Mungu angekuwa ameeleza kuhusu nyota na mwezi, basi ingekuwa hapana tabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia, kwa kuwa hii ni kazi yetu sisi wanadamu kutafuta kwenye utafiti. Lima kana hunaka ayi da'in liwujudi al-aql, na pia ingekuwa haina faida ya nini? Haina faida ya akili. Tungekuwa hatuna maana ya sisi kuwa na akili. Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametuongeza akili kwa sababu gani? Ametuongeza akili kwa sababu tuwe bora kuliko malaika. Sasa tuangalie sababu, alafu tuingie kwenye swali la leo insha Allah. Sababu zenyewe ambazo Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuhusu aya mbili za kwanza, alafu tuingie na aya ya tatu ya leo, yasalunaka madha yunfiqun. Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha sa'alaka ibadi anni, na hii swali la pili ni yasalunaka anil ahilla. Tunaambiwa ithnani minhuma fil awwal fi sharh al mabda. Haya mawili ya kwanza ni kueleza msimamo, maelezo ya uongofu, maelezo ya unyoofu wa Mwenyezi Mungu. Fal awwal qawluhu ta'ala idha sa'alaka ibadi anni, wa hadha su'alun an dhat. Swali hili wanapokuuliza waja kuhusu mimi, sasa hapo tunauliza dhati ya Mwenyezi Mungu. Watu wataka kujua Mungu yuko wapi na ni vipi na mawasiliano yetu sisi wanadamu na yeye, au hizi dua ziombwe vipi. Unaona, Uislamu unapenda discipline na Mwenyezi Mungu ataka discipline, na amesisitiza kwa wingi sana katika Qur'ani kuhusu discipline, nidhamu na utulivu. Ibada za wewe ukienda katika msikiti, pengine ni mwadhini kwa sababu ili watu wapate kujua tu wakati wa kuswali, lakini hata kuswali na loudspeaker pia haifai. Yataka loudspeaker iwe ndani ya msikiti, kwa sababu kule kuita isiwe ni jahr au isiwe ni ghulu kupita kiasi, au isiwe ni ria kwenda kujionesha, pia ni mbaya. Kwa hivyo Uislamu ataka utulivu. Unaona katika swala aya nyingi, au katika ruku, katika arkan, au katika kila Kila swala utapata mfano, alfajiri watu wasoma, adhuhuri hawasomi, alasiri hakusomwi, ni mtu asoma siri, kwa siri, si au magharibi sura nini rakaa mbili na ishai rakaa mbili, alafu kimya. Kwa hivyo ule utulivu Mwenyezi Mungu yuautaka. Ibada za Kiislamu zimeelezwa na Mwenyezi Mungu mwenye ndani ya Qur'an na ndani ya hadithi. Hakuna jambo katika Qur'ani ila Bwana Mtume amefafanua vipi tuswali, vipi tufunge, kila jambo. Sasa mimi najaribu hapa kueleza ili tupate kufahamu zile njia na yale maagizo kabla hatujaingia kwenye ufafanuzi wa dua na ufafanuzi wa dhikri, kila kitu. Kwa sababu tukisha kujua sharia za Qur'ani, tukisha kujua maswali ya Qur'ani, tukisha kujua fiqh katika Qur'ani, tukisha kujua baadhi ya misimamo na maagizo ya hadith, basi tutaijua Qur'ani yenyewe vizuri sana na itakuwa hapana tabu. Na moja katika njia za kuelimika ni kufahamishana, ni kuelezana, na moja katika njia bora ni kuuliza swali. Watu wa Bwana Mtume, tutapata kisa cha mmoja katika watu aliteremshiwa aya, alikuwa tayari ashaijua Qur'an. Sisi leo bado tuna matatizo kwa sababu Qur'ani hatuifahamu vizuri, na ndio haya ambao Mwenyezi Mungu anataka tuyajue ili tusipate tabu. Kwa hivyo tunaona maswali kama haya. Swali la kwanza ni dhati ya Mwenyezi Mungu, na swali la pili sualun an sifati lkhalaqiyya walhikma fi ja'li lhilal ala hadha alwajhi alsaghir. Jambo la kwanza ni kwa kuwa ni maelezo kuhusu pambo na maumbile ya mbingu. Kwa nini kuna jua hivi liko kamili? Kwa nini jua haliwi kama mwezi? Jua likipanda asubuhi kila siku ni vile vile, na linapotua magharibi ni vile vile. Kwa nini mwezi ukipanda siku tatu nne za kwanza huwa mwembamba, alafu nusu ya mwezi ikawa kamili, alafu likarudi kuwa dogo mwezi ule mpaka ukapotea ukawa mdogo mpaka vile kama ulivyokuwa mwanzo? Kwa nini kuna hikma? Walikuwa wataka kujua. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya kadha wa kadha na katika aya nyingine kuhusu mambo haya. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anataka tujue kuhusu ahilla. Yasalunaka anil ahilla wa yasalunaka, wanataka kujua kuhusu mwezi. Ya ayuhannas ittaqu rabbakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoulizwa huwa waulizwa watu au watu ndio waliouliza. Sasa Mwenyezi Mungu anawajibu watu kuhusu mambo kama haya. Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwao faida zetu ambazo za mwezi, tukianza kuifafanua sura hii au aya hii, hutukua muda kidogo, lakini lazima tupate yale ya manufaa kwanza kabla hatujaingia kwenye makubwa zaidi. Miongoni mwa mwezi mdogo tunaambiwa mawaqitu linnasi walhajj, jua la panda kamili tuliona lina duara kama mkate wa chapati. Sasa ingekuwa mwezi ni vile vile tusingejua, tungehadaika. Lau mwezi wa panda alafu mzima mpaka watu wengi wasingejua, maana mna watu wako majangwani, mna watu wako baharini. Sasa wale walio baharini na wale wajua milima wanajua leo ni tarehe 1, mwezi umepanda leo. Au mtu akiuangalia mwezi tu siku tatu nne za kwanza atajua huu ni mwezi mpya. Ndio hiyo sababu yake. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia moja katika sababu zake, qul hiya mawaqitu linnasi walhajj, sema hayo ni mawaqit, ni nyakati za vipimo au ni vipimo kwa wanadamu, walhaji na vile vile haji. Na twafahamishwa Mwenyezi Mungu hapa ametaja miezi yote, lakini ameongeza na neno haji kwa sababu haji ni ibada yake haibadiliki. Kabla ya Qur'ani kuteremka, zama za jahilia, watu wa Maka walibadilisha na walikuwa wakiongeza mwezi au wiki au miezi miwili au mitatu. Sasa Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Si kama Ramadhani. Ramadhani mpaka tuone mwezi, na kwa dakika chache inshallah tunazo za kuangalia kwa nini Ramadhani tuangalia mwezi na ile Mwenyezi Mungu ameiweka. Hata tuzungumze in reasoning kabla ya kushika kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Kule ametaja neno shahr, mwezi kamili. Hapa ametaja neno haji, na Bwana Mtume anatuambia alhajju Arafa. Alafu katika Suratul Baqara alhajju ashhurun ma'lumat, ni miezi thabiti haibadiliki. Lakini Ramadhani kila mwaka yapungua siku 13.
Mwaka huu mfano tumpata Ramadhani katika mwezi wa 4 na mwezi wa 5. Mwakani itapungua siku 13 kwa sababu ya ule mwezi. Lunar calendar is not like solar calendar. Wale wanaofuata tarehe au masiku kupitia mwezi si sawa wanaoangalia kwa jua. Kuna tofauti kubwa sana. Siku 13 kila mwaka zapungua. Sasa mwakani inshallah tutapata mwezi wa April ndio Ramadhani, haingii tena kwenye mwezi wa Mei. Lakini haji stipulated ni sharuti iwe siku fulani. Arafa, siku ya Arafa yajulikana, haipungui haizidi. 10 Dhulhijja haibadiliki na imetajwa na kuna sura nzima, Suratul Hajj. Sasa sharia kama hizi Mwenyezi Mungu hapendi zitezewe. Na upande wa mwezi haikatazwi jimbo, eneo fulani au ukanda wa Afrika Mashariki tufuate mwezi pamoja na tudhibiti, kuwe kuna kamati ya watu waaminifu na pati na kujali chochote. Hata holiday si muhimu, ati kwa sababu serikali ndio itatupa holiday, kwa hivyo tufanye ile siku wanaotaka serikali, pia ni makosa. Au watu fulani, madhehebu fulani hawapendi watu fulani, kwa hivyo mtu, au watu kusema urongo mwezi unaonekana na haukuonekana, pia ni dhambi kubwa. Au sisi tufuate Maka, haituhusu Maka, sisi tuko mbali na Maka. Kuna nchi jirani ya Maka hawafuati Maka. Mfano Misri iko sana jirani na Maka, lakini haifuati Maka. Jordan, Syria, Iraq, Yemen haifuati Maka. Nchi za mashariki kama Oman, nchi za mashariki kama India wako mbele kuliko Maka kwa wakati, na mwezi wanafaa wauone mapema hata kabla ya Maka, lakini atakwambia hatujaona mwezi wala hatufuati Maka. Sasa hapa yote mambo vurugu kweli, sababu ni mbili. Moja ni za kiserikali, sababu walazimishwa, na pili wanapewa mapesa, na hiyo ni haramu, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, mfano watu hufunga kwa kuona mwezi, ikiwa hatukuona mwezi hatufai. Na sharia za mwezi, fiqh al-ibadat, inshallah tutaiangalia wakati unapofika. Hapa sasa kwanza tutajaribu kuangalia fiqh wa sharai al-Quran, fiqh pamoja na sharia za Quran. Lakini inshallah katika ufafanuzi wa kujua haji na kujua mwezi na kujua Ramadhani, inshallah saa yake itafika pole pole. Leo tuangalia tu baadhi ya nguvu Mwenyezi Mungu aliotupa kielimu, na nimerudi kuwaeleza kwa kuwa Qur'ani si kitabu cha utafiti, ni kitabu cha uongofu na maelezo. Ni juu yenu nyinyi wanadamu kuanza kufanya utafiti na kuleta manufaa, kutengeza mandege, kutengeza malaboratory, kutengeza madawa, kutengeza elimu tofauti tofauti za kulima, ukulima, nidhamu za kibiashara, yote imetajwa, lakini ni juu yetu sisi kupambanua na kuongeza kwa manufaa. Kila kitu tumedhalilishiwa, na Qur'ani yasema mpaka mbingu tuweza kuzitumia lau tutakuwa tuna uwezo, lakini imani ni ndogo na wanadamu wamekuwa wavivu, na pia mali nyingi yatumiwa katika mambo si muhimu, katika ugomvi, katika chuki, katika mambo ya kidunia. Hiyo ndio tupoteza wakati mwingi sana. Kwa hivyo tunaona pana sababu nyingi ya Mwenyezi Mungu kujalia mwezi namna hiyo, hakujalia jua. Alafu jambo lingine tunaambiwa baada ya kuwa ni vipimo vya wakati, ujue mwanamke lini ashika mimba, lini amezaa, lini ataka eda mume akifariki, lini mishahara ya watu itafika, na mambo ya kidunia kama hayo. Alafu tunaambiwa Mwenyezi Mungu vile vile katika Qur'ani yenyewe, waqaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Katika sura ya 10 aya ya 5 Mwenyezi Mungu anatuambia waqaddarahu manazila, kuwa kupanda kwake na kushuka vile vile ni vipimo kama vile mawaqit. Alafu lita'lamu, ili mpate kujua adada sinina, mpate kujua idadi ya miaka. Mwajua mwaka huu ni 2021, alafu mwajua kwa Kiarabu au kwa Hijiria 1420 au na 42, ili mpate kujua litalamu adada sinina wal hisab. Hisabu mambo mengine. Aweza kuja mtu kwako akakwambia, bwana, mimi nachukua deni. Kwanza utaandika ni jina la yule mtu, pili utaandika anwani yake, tatu utaandika tarehe ya ile aliyokuja. Habari gani mzuri, pesa ngapi? Pesa fulani, waandika tarehe. Alafu pale utatoka ushuhuda, na yoyote mwenye kukopesha ataandika tarehe, na yule anayepokea ataandika tarehe, na ile barua yenyewe pia itaandikwa tarehe. Kama mmekubaliana miezi 6, basi baada ya miezi 6 Mtu akikaa mwaka na miwili hajalipa, mambo mengine sasa ile tarehe itazungumza. Hata katika madeni, hata katika mishahara, hata katika mambo ya kiserikali, katika mambo ya ndoa, kila kitu chaambatana na tarehe. Na tuweza kuangalia umuhimu wa wakati. Wakati ni muhimu sana kwetu sisi. Ni vile tu sisi hatutambui wakati unatumika katika kila jambo. Litaalamu adada sinina wal hisab, ili mpate kujua adadi ya miaka pamoja na hisabu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia famahauna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum. Na kuna fadhila nyingi ndani yake, kama kujua miezi ya kuvuna vyakula, miezi ya biashara, miezi ya safari. Walitaalamu adada sinina walhisab. Na hii aya tunaipata katika Suratul Isra aya ya 12 vile vile. Sasa kidogo tuangalie ahamiyatul waqt. Mwenyezi Mungu hikma yake, kwa nini kujalia huu mwezi uwe namna ile, ili tupate faida za wakati, tujue ni mwezi fulani au ni siku fulani au ni mwaka fulani. Tunaambiwa ahamiyatul waqt fi kila shay, umuhimu wa wakati katika kila jambo. Inna Allaha rabata kathiran min alibadati bilwaqt, hata ibada nyingi Mwenyezi Mungu amezifunga na wakati. Huwezi kuswali alfajiri jua lishatoka asubuhi. Alfajiri ni alfajiri, usiku unapomalizika na kabla ya kuanza mchana, hiyo ndio alfajiri. Sasa asubh laisa alfajr, asubuhi si alfajiri. Alafu jambo lingine tunaambiwa hata zaka, hata zaka pia ina wakati wake. Mtu hawezi kutoa zaka ati mtu akakaa mwezi alafu akatoa zaka. Kweli wakubalika kutoa zaka kila mwezi, lakini ikifika mwisho wa mwaka utajua umetoa ngapi za mwaka mmoja. Lakini kiqurani mtu lazima awe na zaka zake, akae mwaka mzima alafu ndio atoe. Hali kadhalika mwanamke mjamzito, mwanamke ambaye amepewa talaka mfano, na tutaona sasa hivi mfano mmoja hatari yake wa kukosa wakati. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiwekea vipimo vya wakati, na tunaambiwa hata zaka, alaika an tataraqab alwaqt alladhi yahulu fihi alhaul, lazima ujue wakati wa kutoa, ikamilike mwaka, si kutoa mapema wala si kuchelewa. Ala almali litudfaaha, ili utoe mali kwa watu wanufaike. Wa fi salai khasatan, na pia katika swala, ta'limun lilmuslim kaifa yuqassimu waqtahu wa yastafida min juz'iyat alwaqt, vipi atumie wakati wake, ajue huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa alasiri, huu ni wakati wa magharibi. Na Mungu hakujalia swala ni wakati mwingi, dakika 5 peke yake, lakini una wakati mwingi wa kufanya mambo mengine ili upate kuwa na wakati wa mipango. Waqad halala ahad albahithina fi alhadara, na watu katika dunia ya leo wale masociologist, wale ambao wanajua public administration, anasema alhadara ila unsuriha alasasi fawajada innaha tatarakab min thalatha ashya. Asema wanadamu kupata ustaarabu lazima wamejipanga kwa mambo matatu. Lazima kupatikane viungo vitatu vya kusimamisha maisha. Lazima tupate viungo vitatu vya kuweza kumudu watu na kupanga watu na kupanga nchi. Kwanza al-insan, mwanadamu ndio kiungo muhimu juu ya ardhi. Ikiwa hakuna mwanadamu hakuna faida, hakuna maisha wala hakuna dunia. Jambo la pili, at-turab, ardhi. Ardhi ni muhimu sana katika mambo yetu. Hatuwezi kufanya jambo ikiwa hatuko juu ya ardhi. Maana uchumi wetu, maisha yetu, ibada zetu, nyumba zetu, misikiti yetu, makanisa, kila kitu juu ya ardhi. Kila kitu juu. Hatuwezi kuishi juu ya bahari, wala hatuwezi kuishi ndani ya bahari, wala hatuwezi kuishi juu ya anga. Kwa hivyo ardhi ni jambo la pili kusimamisha ustaarabu na kusimamisha uchumi na kusimamisha maisha yetu. Jambo la pili. Na jambo la tatu ni wakati. Mtu aweza kwenda kuvuna, anajua mimi ninaweka mbegu 10,000 hapa, mfano za matunda fulani, na anajua mbegu ile inachukua miezi 6 au mwaka au miwili kukua, alafu anajua msimu wa kuzaa matunda. Au mfano mtu ana mifugo kama mbuzi na ng'ombe na ngamia, anajua ngamia wale kila mwaka wanazaa watoto wangapi na zaka zao zitakuwa ni ngapi, na anajua vipi kupata maziwa wakati gani, na anajua vipi ng'ombe wale au mbuzi wale watazaa mara ngapi kwa miaka 10. Sasa hizi calculation zote, hesabu zote Mwenyezi Mungu ameziweka. Na hali kadhalika katika ibada, katika mambo ya kidunia, katika mambo ya akhera, alwaqt, wakati. Na sisi wakati twaudharau.
Vitu viwili Bwana Mtume asema sisi twavikanyaga. Kwanza, mtu akiwa na afya hajui thamani ya afya. Sisi twajeruhi afya zetu, twadhuru afya zetu kwa kupoteza nini? Kwa kupoteza maisha mazuri. Mtu akiwa na afya vizuri, hata umri unakuwa mrefu. Sisi twapoteza umri kwa sababu hiyo. Na jambo lingine, baada ya hapo Bwana Mtume asema baada ya afya ni wakati. Wakati twaupoteza mwingi sana, hatuna mipango kubwa. Tutasema English time. Sasa nani ankwambia English ndio kuna time? Nani ankwambia wazungu ndio wajua wakati? Wakati kwenye Qurani, mipango yake kila jambo. Mwanadamu amefundishwa mpaka saa za kulala na saa za kuamka na saa za kwenda kazini, kila kitu kwenye Qurani imetajwa. Hakuna jambo ila Qurani imefafanua. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maelezo. Tumeona umuhimu wa wakati, tumeona umuhimu na hikma ya Mwenyezi Mungu kujalia kitu kinaitwa nini? Kitu kinaitwa mwezi kwa mwembamba, na inshallah ufafanuzi utaendelea polepole. Kila tukishika swali jipya tutazidi kufafanua kidogo kidogo ili tupate kufahamu. Tunaendelea kwa dakika chache sana inshallah. Kitu kinahusu swali la tatu, yasalunaka madha yunfiqun. Swali la tatu pia ambao ndio siku yake ya leo inshallah. Aya yenyewe ni aya 215. Nimetangulia kusema na tumefahamu vile vile katika vipindi vilivyopita ya kuwa Suratul Baqara ina maswali 8 katika maswali 14 ya Qur'ani nzima. Hii aya 215 pia iko kwenye Suratul Baqara. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza kuhusu kutoa, wanakuuliza madha watoe nini. Qul ma anfaqtum min khairin, sema chochote cha wema mnachokitoa, falilwalidaini, kwanza wapeni wazee wenu, mama na baba, wal aqrabina, na walio karibu, mjomba, shangazi, maami, majirani, mashemeji, bin ammi zako, na wowote walimu, mtu yoyote ambaye ana uhusiano na wao ndio al aqrabina kwa mujibu wa tafasiri. Waliyatama, na mayatima, wal masakini, na maskini, wabni sabil, na mpita ndia pia, hata kama si Muislamu lazima apewe, taka kutoa. Na hapa hatuzungumzi faradhi. Aya hii iliulizwa kabla ya zaka. Zaka imefaradhiwa mwaka wa tatu, hii imeulizwa mwaka wa pili au mwaka wa kwanza Bwana Mtume alipoingia Madina. Sasa kuna gap ya mwaka mmoja unusu au miwili hapa, na inshallah nitafafanua swali hili kwa nini liliulizwa. Wabni sabil, na mpita ndia, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na yoyote ambaye atafanya khairi Mwenyezi Mungu yalijua. Kuna mzee jina lake aitwa Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu. Amr ibn al-Jamuh, kwa kauli ya Ibn Abbas asema nazalat hadhihi al-aya fi rajulin min al-ansar, mmoja katika watu wa Maansar, alikuwa tajiri sana yeye. Alikwenda kumwambia Rasulullah, nina mali nyingi, nina nyumba, nina maardhi, nina mapesa, nina mabiashara mengi, nataka kutoa. Kwa nini? Amwambia, mimi ninaishi na Mayahudi na wao wanatoa 10% kila mwaka. Angalia Qur'ani 2.5% au Uislamu, maana imefafanuliwa na Mtume. Qur'ani yakwambia toa zaka, toa sadaka na mengine, lakini mwenye kufafanua ibada kama hizi za kutoa ni Mtume mwenyewe. Kwa hivyo 2.5% utaipata kwa Bwana Mtume. Sasa akamuuliza Amr ibn al-Jamuh, ya Rasulullah, mimi nataka kutoa na mengi, na hapo ilikuwa zaka aya hazijatoka. Akamuuliza kwa nini wasema hivyo? Akamwambia mimi naishi na Mayahudi miaka mingi hapa Madina, na ni mzee ashapendukia miaka 90 tayari, na mimi najua hawa watu watoa 10 kwa 100 kwa jina la Mungu. Kwa nini Qur'ani haijatufanyia sharia kama hiyo? Lakini sharia itakuja baadaye, kwa sababu Qur'ani imeleta swala polepole, tena sio wakati wa Mtume, hata kabla ya Mtume. Ikaleta Ramadhani polepole, na kitu cha kurekebishwa Qur'ani kawaida hurekebisha, na kitu kigumu Mwenyezi Mungu hukiondoa. Mwenyezi Mungu ibada zake azipenda ziwe nyepesi, lakini program kwa mipango, si kiholela. Sasa Ibn Jamuh akamwambia Rasulullah, Mayahudi na Makristo wanatoa 10 kwa 100, Wakristo 10% fungu la Mungu, na Mayahudi hali kadhalika. Sasa zikaja baadaye, baada ya miaka miwili tena aya za zaka, lakini hapa ni mara ya kwanza yasaluna, yeye ataka kutoa leo. Mungu akamwambia, ikiwa utatoa, wape wazee wako, baba na mama, wape walio karibu na wewe, wajomba na mashangazi na maami na mashemeji na marafiki, Na waalimu na yoyote unayemjua ambaye uko na uhusiano naye, mawasiliana kwa siku, lazima apate hapo kabla ya kutoa kuwa ni faradhi. Wal aqrabina, na walio karibu, wal yatama. Na hapo pia ilikuwa aya za mayatima pia hazijatoka. Katika swali la pili tutaona mayatima. Hii ni aya 215, lakini aya 219 yasalunaka anil yatama, pia sasa hiyo ni mbali na yatima hakutajwa kwenye fungu, hata hapa peke yake ametajwa kwenye fungu la zaka hakutajwa, maana yatima na haki zake mbali. Ukipata yatima maskini au fakiri una haki ya kumpa, lakini yatima ana mali yake wangojea kwa babake au angojea au ashapewa, hana haki ya, si katika wale waliotajwa katika suratul Hajj au suratul Ahzab aya 90, wale ambao wanastahili wanane katika fungu. Yatima si mmoja wao. Na hapa pia kabla ya aya za mayatima kuteremka ndio imetajwa hapa. Mwenyezi Mungu akasema pia wapewe mayatima, wal masakini, na maskini, wabni sabil, na wapita ndia. Kwa mujibu wa Uislamu, mpita ndia hata kama si Muislamu hufai kumuuliza hata jina. Na inshallah kama nina wakati nitatoa kisa Saidina Ibrahim alimuuliza mtu alikuwa ataka chakula, wewe nani na kwa nini unataka chakula? Akakasirika yule maskini. Sasa hapa tunafundishwa adabu za kutoa na njia za kutoa na nani tumpe. Sasa Amr ibn al-Jamuh akamwambia shukrani ya Rasulullah. Basi akaelezwa hivi, aende akapotea mwaka mzima, akenda akagawanya nusu ya mali yake akawapa watu wale waliotajwa hapa. Akahakikisha hakuna mtu mwenye, mpaka akawe watafuta mitaani, jamani, kuna mtu ana haja, njooni mchukue. Ana mali nyingi, maana imani yake ilikuwa mzuri na moyo wake ni mkubwa, si bakhili. Katika ulimwengu haitakikani mtu awe bakhili. Hata usitoe mali yako nusu, toa haki ya Mungu, toa fungu la jamii, saidia watu, na sikutoa kwa kuchagua au kutoa kwa kubagua. Unatoa kwa haki na unatoa ili upate radhi za Mungu, ili upate kubarikiwa. Yes, utatajwa vizuri na watu, lakini huna haki ya kutangaza mimi natoa, au huna haki kujifanya mimi nafunga, au huna haki kusema mimi naswali. Hiyo si muhimu. We tayari waswali, Mungu yatosha. Huku kwengine mwachie Mungu, atakupamba. Tusifanye kutekeleza ibada ati kuwa ndio sifa. Si sifa, ni faradhi, ni jambo la lazima. Yes, utatajwa vizuri, utapambwa, Mungu atakutaja mbinguni, watu watajua, lakini huna haja ya kutangaza. Hiyo ndio yaharibu dini. Sasa huku kutoa, Mwenyezi Mungu atuambia katika hii Suratul Baqara, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu na zaka zenu na ibada zenu za kutoa bilmanni, kwa kuudhi watu, wal adha. Manni ni kujisifu, kujionesha, wal adha na kuudhi watu. Ampa mtu wewe pesa bwana, hizi zaka 100,000 au 200,000 au hata 1,000,000 au hata 2,000,000, punda tukua. Maneno gani haya? Wezi, ushaharibu. Kuna ndia za kutoa. Licha kwa kutoa, Mwenyezi Mungu aeleza mpaka adabu za kutoa, Na vipi kuwanyenyekea. Wewe wampa mtu ujue yule mkono unaopokea ni mkono wa Mungu, kwa niaba ya Mungu iwapokea. Hufai kumuudhi wala hufai kutangaza. Wewe toa unyamaze. Kwa hivyo huyu mzee Amr ibn al-Jamuh akapotea mwaka mzima. Baada ya mwaka akarudi, akamwambia Rasulullah, nishafanya, ninatoa nusu ya mali yangu, sasa nataka kutoa tena, niambie, nina nusu bado nyingi. Tuseme alikuwa na nyumba 100,000, zimbakia 50,000. Tuseme alikuwa na bilioni 10, zimbakia bilioni 5. Tuseme alikuwa na ardhi eka milioni 5, zimbakia milioni 2.5. Bado ya Rasulullah, nataka kutoa tena. Mwambie Mungu nataka kutoa zaidi. Yeye afanya, aliona Mayahudi wafanya, na mpaka leo bado Mayahudi wafanya kwa mipango, lakini wana ubakhili wao pia, maana aya za Qur'ani zimewakosoa. Moja katika jambo liloharibu ulimwengu wa mitume, Mayahudi walikataa kutoa zaka, na hata Bwana Mtume alipowaambia wale toeni zaka, wakasema inna Allaha faqirun, Mungu amekuwa maskini, hata sisi tutoe. Kwani hatupia hateremshi magunia ya pesa kutoka mbinguni? Na ziko kwenye Qur'ani maelezo, na Qur'ani haibagui mtu Muislamu asiokuwa Muislamu. Ukifanya makosa kwa niaba ya Mungu, Mungu hakuacha, atakwambia tu. Mungu hachelewi, na adhabu na hukumu ni juu yake. Sisi kazi yetu ni kujua tu. Sasa Mwenyezi Mungu Akaona huyu bwana ameuliza tena, ndio akateremsha aya 219 baada ya 215, akaombea wayasalunaka madha yunfiqun, wakuuliza tena mara ya pili watoe nini? Sasa ndio Mwenyezi Mungu yuwajibu kwa vizuri, asema qulil afu, waambie zaidi pale anapotaka. Sasa shauri yake sasa apeleke hata qulil afu. Sasa amwambie pale popote unapotaka. Mwenyezi Mungu hana tena sharuti ati umpe maskini, umpe jirani, umpe baba, umpe yatima. Hapo hakuna tena. Qulil afu, kinachozidi sasa shauri yako, fanya unachotaka. Alafu baada ya mwaka wa pili na watatu ndio ikaja hii mambo ya zaka, ikaja nidhamu ya sadaka. Na kuna tofauti kweli, neno sadaka latumika mpaka kwenye neno la zaka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walmuallafati qulubuhum walamilina, yote inajulikana. Kwa hivyo neno sadaka latumika kwa zaka, lakini zaka imetajwa kwenye Qur'ani ni faradhi, na likitumika neno sadaka pia Mwenyezi Mungu yuwafafanua. Lakini sadaka ya kutoa mtu ile ya kimwezi au kila siku, hiyo ni shauri yake, ni furaha yake. Na sadaka ina umuhimu wake, na zaka ni faradhi lazima, na kuna manufaa mengi. Mfano natoa kwa uwepesi, mwenye kutoa sadaka sio zaka faradhi, kwanza afya yake huwa mzuri, hapati maradhi kabisa. Hakuna kitu kinaondoa maradhi, hakuna kitu kinaondoa ukorofi, hakuna kitu kinasafisha mwanadamu kama sadaka, mpaka inamfurahisha Mungu. Kuna watu wanaotoa mfano shilingi 100 kila siku au 50 au hata 20 kila siku. Kesho akhera unapofufuliwa, ukisimamishwa kwenye mlango wa pepo kwa sababu ya la ilaha illallah, ile shahada, utafunguliwa mlango, utaoneshwa, angalia kuna nini? Utaoneshwa milima ya hazina, mfano dhahabu au lulu au almasi, treasure nyingi. Sasa utauliza malaika nini? Utaambiwa hii ni ile sadaka yako iliyotoa duniani. Mungu hasahau. Sasa tuseme untoa sadaka miaka 10, alafu tukaondoka duniani hapa, tukawa kwenye kaburi miaka 1000. Hiyo sadaka itakuzwa miaka 1000. Hakuna siku Mwenyezi Mungu ila sadaka ya mea kama vile mti unavyomea huko peponi. Mwenyezi Mungu kila kitu akijalia automatic production kinazidi. Mbali sadaka, mbali faradhi, mbali zaka. Sasa hapa inshallah nimejaribu kuangalia swali la tatu, yasalunaka, lakini swali hili limeambatana na maswali manne mengine kuhusu pesa na kuhusu mali na kuhusu uchumi, ambao inshallah nimeanzia tu peke yake. Aya 215 ndio swali la tatu katika Qur'ani, lakini maelezo yake inaambatana na aya nne nyingine. Inshallah kesho tutafafanua zaidi. Yasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini, ndio swali la tatu kwenye Qur'ani, lakini ni social economics, ni jambo linaambatana sana na mambo ya jamii na mambo ya uchumi, nguvu za nchi, nguvu za biashara, nguvu za mfanya biashara, nguvu za tajiri, nguvu za watu, nguvu za wanadamu wote ni kutoa. Hakuna ibada nzito kwa wanadamu kama kutoa. Kuna watu waswali lakini hatoi zaka. Kuna watu wafunga Ramadhani waswali lakini hawatoi zaka. Zaka ni ibada nzito sana. Inshallah kesho tutafafanua aya 215 ambao ni swali la tatu, sababu ya kuteremka. Leo tumeona mzee Amr ibn al-Jamuh al-Ansari radhiallahu anhu yuwauliza, nataka kutoa, na hajaambiwa ni faradhi, na akatoa nusu ya mali yake, na alikuwa mzee mtu mzima, ana moyo mwema, na ametoa mpaka Mungu akamsifu kwenye Qur'an. Ni katika watu wema. Aya zote kwenye Qur'ani nzuri, habari ya kutoa ni Amr ibn al-Jamuh ndio amesababisha. Na hivi sasa tunamzungumza yuko peponi, mali amewata duniani, amekwenda peponi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutoa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linasimamisha uchumi, lakini sisi hatujajipanga, na hasa watu wa dini hawajaeleza manufaa ya kutoa. Tungekuwa leo tuna mifuko ya zaka, tungekuwa leo tuna Darul Mal, tungekuwa leo tuna Baitul Mal, tungekuwa leo tuna mifuko ya wanawake wajane, tungekuwa leo tuna majumba ya mayatima, tungekuwa leo tuna mali. Lakini kwa sababu watu hawatoi zaka, kwa sababu watu hawatoi sadaka, kwa sababu watu hawasaidiani kijamii, imeleta ukorofi. Ndio unaona mizozo yote, vita, mapinduzi, nini, yote ukorofi wa kila aina kwa sababu ya kutotoa. Na si kutoa kuwapa watu ndogo ndogo, kutoa kwa mipango, alafu kuwekwa watu waaminifu, si wevi. Kama leo kuna taasisi za Waislamu hapa na pale, lakini useless.
Hatuoni matunda, hatuoni furaha, hatuoni mafanikio ya mifuko haya, hatuoni mafanikio ya jamii ambayo ina taasisi. Hata wengine, hata Mayahudi au wenzetu ndugu zetu Maaga Khan au hata Mabaniani au hata Wakristo, kweli wana mifuko, lakini wana kasoro kubwa. This Quranic system is a perfect system. Lau watumia peke yake waanza mambo kama haya, hata hizi za zamani sijui kina Supkem, kina wakfu, kina nini, yote haya hizi biashara zafanya, na ndio serikali za kitaghut zimeingia ndani zikatuharibia. Mwenyezi Mungu anatuambia kumalizia, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, na lazima kupatikana kikosi cha watu watano, minimum 5 people, wakae chini wapange, tufanye kitu fulani, tutakwenda mbali. Musa peke yake ameongoza Bani Israil. Leo Bani Israil hakuna matajiri duniani kama Bani Israil. Ni watu wa mizozo kweli, lakini amewafundisha nidhamu na mpango. Imeanza toka babu yao Saidina Yusuf. Na kama wangekuwa hawakuasi dini wangekuwa mbali leo, lakini wameasi dini. Sasa yale yanayofanywa na Mayahudi sisi Waislamu tuyafanya. Tumekuwa watu wa mizozo, tumekuwa watu wa mateso, tumekuwa watu wa huzuni. Why? We don't need that. Inshallah Mungu akipenda kesho tutaendelea aya 215 kuifafanua na ulinganizi wa zile aya nyingine na kuangalia mambo ya uchumi pamoja na mali, ili tuingie katika aya ya 4 ambayo inauliza kuhusu maswali vile vile. Lakini leo tumefika aya ya 3 ambao ni swali la 3 katika Qur'ani, aya 215, wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini, na Mwenyezi Mungu amewajibu. Na inshallah tutaangalia faida ya mambo kama haya kesho inshallah, faida na malipo ya watu kama hawa biidhnillah taala. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.